Ni propaganda ya nchi za magharibi iliyo ndani ya jina la Yesu.
Amina.
Kwa sababu Yesu, kinachoitwa Yesu, tunachoita tuko ndani ya Yesu, manake kilivyo katika uhalisia, tuko ndani ya uhuru usio na mipaka, usiojali ubinadamu na usiojali maadili, ndo kinachoitwa Yesu.
Ni kweli.
Ndo kinachoitwa nini?
Yesu.
Yaani kinacho na narudia tena hilo.
Ndio.
Mimi ningekuwa Muislamu kabisa kabisa, ningekuwa Muislamu.
Ndio.
Nitakwambia kwa nini sio Muislamu. Siwezi kuwa Muislamu, ila sina ugomvi na Muislamu.
Amen.
Sina ugomvi hata kidogo na Muislamu. Ila mimi ningetokea nimekuwa Muislamu. Ila nahisi ningekuja kukutana na mtu anaweza akahubiri Yesu, akahubiri wokovu, akahubiri Mungu sawa sawa, ningeokoka. Ila kwa wengi takataka nyingi nazoziona humu duniani, mimi ningekuwa Muislamu, usingeweza kamwe kuja kunihubiria niokoke.
Ndio. Amina.
Zaidi ningekupiga mabomu. Na parudia sana hapo paelewe, kwa sababu kinachoitwa Yesu ambacho wa magharibi wamekileta sio Yesu mwenyewe, sio maana ya Yesu mwenyewe, ni propaganda moja ya uhuru usio na mipaka, usiojali maadili, uhuru wenye ukatili, ndo kinachoitwa Yesu.
Ni kweli.
Ndo alicholeta wa magharibi, propaganda wameleta Yesu wamemfunika kwenye uhuru. Ndio maana unakuta kipande kikubwa cha wanaovaa kimalaya na kikahaba wanaita Yesu, lakini wako huru ndani ya Yesu.
Wanaku.
Yesu huangalia moyo, lakini moyo ambao kabisa unamaanisha sio ule unaodunda ndani. Moyo ni jitihada za kufanikisha jambo jema kwenye mazingira ambayo inaonekana isingaliwezekana.
Amen.
Wewe kuendelea kutaka lile jambo lifanikiwe, ule ndio moyo. Lakini leo ametuambia kuangalia moyo ni ile ni Mungu anauangalia ule unaodunda. Propaganda ya watu wa magharibi kwa kusudi la kuharibu. Ndio maana nchi za Kiarabu kwa kipande kikubwa zimefanikiwa sana, kila kitu zimefanikiwa sana, kwa sababu hazikufuata propaganda
Ndio.
ambayo kipande kikubwa ya propaganda ilikuja ndani ya kitu kinachoitwa jina la Yesu.
Amen.
Lakini usikie sasa, unisikilize sasa.
Amen.
Yesu mwenyewe sio zile herufi nne, sio ile YESU.
Ah ah. Ndio.
Yesu mwenyewe ni maisha ambayo unaweza ukaishi popote na kila mtu akapata faida kwa sababu ya kuwepo kwako.
Ah. Amen.
Kila mtu akaona tija ya kuwepo kwako, akaona maana ya kuwepo kwako.
Amen. Amen.
Yesu alisema mimi si binadamu, mimi ni formula, mimi ni njia, mimi ni utaratibu wa watu kumwona Mungu,
Ndio. Amen.
wa watu kuwa na akili, kuwa na uwezo wa kufanya mambo kama Mungu anavyofanya.
Ndio. Amen.
Nilikwambia hivi, utakatifu kabisa kabisa, utakatifu kabisa kabisa kabisa, ukiwa nao ni kitu unachoweza kukiongea kwa mtu wa aina yoyote, kwa sababu utakatifu kabisa ni mambo kwenda sawa, mambo kuyafanya ilivyotakiwa, ni kufanya mambo ilivyotakiwa, ndio utakatifu.
Ndio. Amen.
Utakatifu sio kunyamaza, utakatifu sio kukaa kimya.
Ndio.
Utakatifu na hekima ni neno moja.
Ndio.
Utakatifu, hekima, haki ni neno moja.
Ndio.
Ni mambo kwenda sawa. Baba zetu walipokuwa Anaposema tunakuwa viongozi tukiwa watakatifu, hatui viongozi kwa sababu tunautaka uongozi. Tunakuwa viongozi kwa sababu tuna tija inayotakiwa kwa watu wanaotaka kutuweka mbele.
Amen.
Utakatifu uliopo sasa ni wa kijinga sana.
Sana sana.
Wa kijinga sana.
Sana.
Sana. Sana. Yaani ile hali ya kila mtu kwenye dini yake na wajinga wenzie anajijua ni mtakatifu.
Eti.
Nje hata nia, hata nia, hata nia. Nje ya dini hii kipande kikubwa cha watu hawaoni maana ya kusali kwako.
Kweli baba, kweli.
Wanakuona ni mzigo. Yaani ni mijinga, utakatifu waliotetea wazungu ni mijinga mijinga iliyokusanyana vikundi vikundi. Mijinga hiyo yenyewe kwa yenyewe inajiona sisi ni bora, lakini ubora wa ujinga wao hauvuki nje ya mkusanyiko wao na ujinga wao.
Ni kweli.
Na unakuta mijinga mingine ina vitambaa kichwani, sisi ni bora. Mijinga mingine inavaa majoho kama hii hapa, sisi ni bora. Mijinga mingine inasali Jumamosi, sisi ni bora. Mijinga mingine inasali Alhamisi, sisi ni bora. Mijinga mingine inavaa misketi yenye marinda, sisi ni bora. Mijinga mitupu. Utakatifu haikuwa kakitu ka wewe kukaa nako, umekutana na mipunguani mienzio, mnasema sisi ni bora. Utakatifu ilikuwa ni bidhaa ambayo ukiingia nayo soko lolote, palipo na watu wa aina yoyote, vyote vilivyoko pale vinashuka soko. Kinachoinuka pale inakuwa ni ile bidhaa uliyoingia nayo pale.
Amen.
Mtasoma hapa na utafahamu. Mtasoma hapa na utafahamu. Baba zetu waliokuwa watakatifu popote walipokwenda, bila kujalisha dini walizofikia, makabila waliofikia, hata kwenye maeneo ambayo walikuwa na uadui, walikuwa na uadui, bado walipofika pale, alimradi wamepewa kuishi pale kwa muda fulani, wale watu walisahau kwamba tuna uadui wowote na watu hao.
Amen.
Yaani yule mtu